Sijui wakati huu basi Manyanya atakwenda kumweleza nini Vaileti mara tu baada ya kwamba Vaileti amezifuma meseji zake za pamoja na Matilda. Sasa ili kupata episode zetu kwa wakati na kupata movie zetu zinazotoka kwa wakati, hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia jiwe na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mwisho wa video hii utaniachia comment yako, like pamoja na share. Sasa mara nyingi sana Manyanya amekuwa akijitetea mara nyingi pale ambapo alikuwa anakaribia kufumwa na mke wake Vaileti, amekuwa akijitetea sana kwamba hizi simu ni simu za ofisi, hizi simu ni simu za wateja, lakini raundi hii ni kwamba atakosa namna ya kujitetea kwa sababu tayari mke wake Vaileti ameshazifuma meseji za mapenzi za yeye pamoja na Matilda. Lakini Manyanya bwana, kiukweli ni kwamba hakuwa na makosa kabisa kutokana na vile ambavyo Vaileti amekuwa na tabia mbaya sana kwa mumewe. Ni kwamba Vaileti amekuwa haplay part yake as mke wa mtu, kwa sababu kama ambavyo aliamua kumfukuza yule dada wa kazi na kujifanya kwamba yeye anaweza kuhandle majukumu yote ya pale nyumbani, basi hata kwa hili ambalo Manyanya ameamua kujiongeza kwenda kutafuta mke mwingine, alikuwa yuko sahihi, kwa sababu yeye Vaileti alishindwa kuplay part yake kama mke wa mtu. Na mara nyingi sana Manyanya amekuwa akilalamika, akimuuliza kwamba hiki kikoje na hiki kikoje, mpaka inafika kipindi Manyanya anaamua kuamka yeye mwenyewe asubuhi na kujiandalia chai na kwenda kazini. Wakati muda huo Vaileti yeye yupo kabisa na hana habari kabisa kwamba ni nani ambaye anahusika na mume wake, nguo za mume wake nani anafua, nani anafanya nini. Yeye alikuwa hajali kabisa, na kwa sababu hiyo basi Manyanya akaamua kwenda kumtafuta mke mwingine ambaye atakuwa anatimiza ile majukumu ambayo Vaileti ilibidi ayatimize. Najua hili litakuwa funzo kubwa sana kwa wanawake wote na kwa wanawake ambao wa design kama Vaileti, wanawake ambao wanaamini kwamba wakishaolewa basi mume wake hawezi akafanya jambo lolote au wanaume wao hawawezi kutoka nje ya ndoa kwa sababu wenyewe tayari wameshakuwa wa mama mijengo. Sasa kwa wanawake wa design kama ya fikra za Vaileti, basi mwisho wa siku matokeo yao na majibu yao yanakuja kufika kama ambavyo Vaileti amefikwa. Wanakuja tu kushtukia ni kwamba wanaume zao tayari wameshaamua kuchukua majukumu ya kupata mwanamke sehemu nyingine ili kusudi kupata matulizo ya moyo. Tunafahamu kabisa kwamba wanaume walio wengi ni kwamba wakitoka makazini au wakiwa busy, wakiwa na stress, basi mwanamke anakuwa ni wa kwanza kumtoa mwanaume wake stress. Lakini kwa upande wa Vaileti ilikuwa ni vice versa kabisa. Manyanya licha ya kwamba alikuwa anafanya kazi zilizokuwa ngumu zaidi, lakini hajawahi kupata tulizo la moyo kutoka kwa Vaileti, na ndio maana akaamua kujiongeza kwenda kumtafuta mwanamke mwingine. Raundi hii Vaileti ni kwamba atakuwa amejifunza mengi sana kutokana na ule ubishi au kutokana na ile jeuri ambayo alikuwa akimuonyesha Manyanya. Sasa kwa wewe mwanamke ambaye una tabia kama za Vaileti, unatakiwa kujifunza kwa makosa ambayo leo hii yamemtokea mwanamke mwenzetu Vaileti. Sasa si kwa Vaileti tu ambaye yanaweza kumtokea haya, kwa wanawake wengi sana yanaweza kutokea mambo kama haya, na inafaa kabisa kwa mwanamke ambaye tayari umeshaolewa, inabidi uplay part kwa mume wako kama wewe ni mke halali wa mwanaume huyo. Kama wewe unaipenda movie hii na unapata mafunzo mengi sana kutoka katika movie hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia hakikisha unatuachia comment kuhusiana na hili jambo ambalo nimekueleza hapa na kuhusiana na hili jambo ambalo limemkuta mwanamke mwenzetu Vaileti. Lakini pia hakikisha umeshare, umelike, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.